E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya hizi voice bwana kuwa zimepostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi alikuwa live leo asubuhi. Sasa alikuwa haonekani, so zilikuwa ni voice tu ambazo zinasikika Mange Kimambi akizungumza. Alikuwa live akiongea na mashabiki zake, so akawa amedai kwamba siri zote za pale Wasafi alikuwa anapewa na Dida. Na akataja pia chanzo ambacho au nini ambacho kilimuua Dida, ambapo anadai hizo taarifa alipewa na mastaa wenzake. Na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya njaa. Kwamba mastaa wanataka njaa, mastaa wana njaa, wana nyumba, wana viwanja, wana nyumba hawajazimalizia, wana viwanja hawajamaliza kulipa. Kwa hivyo wanatafuta pesa kwa udi na uvumba ili wakamalizia mambo yao. Kwa hivyo walikuwa wanapeleka zile taarifa kwa Mange Kimambi. So Mange Kimambi alikuwa amelewa. Unaona bwana, kipindi anazungumza haya yote alikuwa amelewa. Na hapa nadhani tumsikilize Mange Kimambi.
Hivyo mnajua mimi app yangu stori za Wasafi zinatoka kwa wafanyakazi Wasafi. Dida, marehemu Dida. Hii jamani, ni nyamaze. Karibu mama. Dida, rest in peace shoga yangu. Hivi mnajua? Hivi mnajua mimi Dida alikuwa rafiki yangu kinoma noma. Dida alikuwa rafiki yangu hajapata kutokea dunia hii. Tulikuwa tunaficha urafiki wetu. Dida alikuwa rafiki yangu hajapata. Tulikuwa tunaficha kwa sababu ya ajira zetu. Ilibidi tu tunaficha. Lakini stori za Wasafi karibia zote. Hii naharibu. Sijaelewa hivyo. Naharibu. Hii Dida alikuwa shoga yangu kumama. Hivyo mnajua mimi anakaribia kufa. Nadhani Dida akaniambia mimi umechachamaa. Kudadeki. Nimekuja kwa mbona mastaa wengine. Mastaa wengine wamenitafuta, ndio naambia Mange. Hivi unajua Dida yuko Muhimbili. Unajua Mange Dida yuko Muhimbili sasa hivi kwa sababu pombe, alikuwa anakunywa pombe, shoga yako anakunywa. Yaani okay, hapo nimeongeza kwa sababu hujui shoga yangu. Ananiambia, unasema unajua Dida alikuwa anakunywa sana pombe mpaka dawa zimeacha kufanya kazi. Unajua mastaa ndo anaandika njaa. Wana nyumba kile wanataka kuzimalizia. Wengine wamenunua viwanja wanataka kuvimalizia. Sasa wanataka hela zao ndo wamalize.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, huyu akaja akasema kwamba leo Mange Kimambi kajua kutukomesha wambea live masaa 8. Kwa saa kwamba masaa 8 yuko live tu. Kwa saa kwamba mie nimekesha tokea alivyoingia. Huyu akaja akasema kumbe tulikuwa wengi sana. Kwa saa kwamba ndio tangia saa 10 alfajiri mpaka mchana hakuna star ambaye hajaongelewa leo. Kwa saa kwamba mimi nilitoka alivolala, kwani alikuja kuamka tena na simu ilizima chaji. Kwa saa kwamba kwa hiyo msiende kazini. Huyu akasema kwamba pole sana. Huyu akasema pia kwamba yani kachafua hali ya hewa haswa. Huyu akasema kwamba tulikuwa majobless wote. Kwa saa kwamba siku hizi hata ukifa bado haupumziki. Kwa saa kwamba utapumzika ila sio kwa amani tena. Kwa saa kwamba nimecheka kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba pombe hizo alikuwa anakunywa muda gani? Mbona alikuwa yuko kazini vizuri tu? Kwa saa kwamba kwani alikuwa analala? Alikuwa analala kazini na wewe maswali gani haya? Kwa saa kwamba pombe kupitiliza maana yake unaijua lakini. Huyu akasema pia kwamba kwani umeambiwa alikuwa anakunywa pombe au? Kwa saa kwamba kumbe alikuwa anakunywa chai au hujasikia vizuri hiyo clip kwamba alikuwa amelewa. Huyu akasema pia kwamba hadi nilikuwa najiwazia kimoyomoyo, huyu dada anapenda pombe, kila picha alikuwa akipiga ameshika pombe. Baadaye akaachaga, akawa haposti tena pombe.
Yoyote ni heri, lakini kwa sababu kwamba hivi watoto wa Kiislamu huwa wanakunywa pombe, si dini na wakataza, wanakunywaga makafiri tu. Sasa Mange inakuwaje anakunywa wakati ni mtoto wa Kiislamu? Kwa sababu kwamba kwa ufupi nasema Dida ndo alikuwa anampa umbea Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba sio Dida tu, na watu wengine wanampa pia umbea Mange Kimambi. Hata mambo ya serikalini kuna watu wanafanya kazi ya serikali wanampa umbea Mange Kimambi. Wewe hujiuliza anatoaga wapi taarifa? Kwa sababu kwamba anamharibia mtoto wa Dida isee, watu walijitolea kumsaidia ambao wako ndani ya WCB, wakisikia haya watapata tena moyo wa kumsaidia. Kwa sababu kwamba mtoto ana hatia, watamsaidia lazima. Sema tu waombe Mungu asirithi tabia za mama yake, la sivyo hii itaendelea hadi kwa watoto wao. Au akaja akasema pia kwamba anasema kwamba obvious hela alivyosema tu kwamba hela alivyosema tu alimletea sana kwa kumbi la moto. Nikasema haya, tumempata mtoa habari za Wasafi. So what, alikuwa anajipatia kipato cha pembeni. Au akaja sasa pia kwamba kwani umesikia anataka kusaidiwa au babake hana uwezo? Dida mwenyewe alikuwa vizuri tu na uwezo wa kumsemesha mwanae upo, sio kwamba wanataka kumsaidia kwa sababu hakuna uwezo. Nishasema Dida ndiyo anatoa siri, nishasema Dida ndiyo alikuwa anatoa siri za Wasafi. Du, ama kweli kikuracho kinguoni mwako. Rest in peace Dida. Kwa sababu kwamba basi si alikuwa mstiri rafiki yake. It's so sad walai. Imagine mtoto wa Dida anafili vipi? Kwa sababu kwamba Mange angenyamaza tu haki. Kwa sababu kwamba kwa nini ayaseme leo? Au kwa sababu kafariki. Huyu mama ana mwisho mbaya sana. Wote mtaona tu. Kwa sababu kwamba Bati amesema ukweli Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba Afrika hata ukifa bado utafanya kazi kama kwa sababu kwamba mimi nilishasema ukiona taarifa yako imefika kwa Mange Kimambi ujue ni mtu wako wa karibu ndo kaipeleka. Kwa sababu kwamba nasema kwamba nafanyaje sasa mimi jamani? Ukweli na ndo maana wanasema mchawi hatoki mbali. Kwa sababu kwamba siamini watu dunia hii tangu kwamba siamini watu dunia hii tena tangu alipofariki baba yangu. Okay. Sasa kwamba kumbe alikuwa mnafiki yule. Kwa sababu kwamba kwani hukujua? Huyu akaja akasema pia kwamba mwingine ni yule sasa hivi aongei na Zuchu, ogopa sana watu wa karibu. Kwa sababu kwamba nilisikia ila sikufuatilia. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu Mange Kimambi amuache dada wa watu jamani, apumzike kwa amani. Sio vizuri jamani. Mbona huyu dada ana huruma? Hana huruma. Kwa sababu kwamba unadhani amepumzika sasa ndugu yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa hivi hata mtu kifariki kumbe haupumzike kwa amani jamani. Mange Kimambi muache mwenzako. Huyu akaja akasema kwamba tukomae tu familia. Kabrini nako hakuna kupumzika kumbe. Unasikia mama naniliu analalamika ulimlia mwanae. Huyu akasema pia kwamba hii mbona bwana yake alishasema kuwa Dida na Mange ni ma BFF sana, watu tu hawakujua. Kwa sababu kwamba nakumbuka tena huyo bwana Cheupe alipoachana kwenye interview, walipoachana kwenye interview alisema Dida na Mange wanaongea sana tu, hapa sasa ndo nimeanza kuamini. Kwa sababu kwamba niliona hayo mahojiano yake na Mchaga OG, Allah amrehemu Dida.